Two.
Songa.
Hallelujah. One, two, one, two, one, two. One, two.
Sawa, naomba msikilize sasa, sina masaa ya kupoteza.
One, two. Hallelujah. One, two, one, two.
Biblia inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Mnanielewa? Enyi watoto tieni wazazi wenu, baba yako mama yako, maana hii ndiyo sawa sawa.
Hallelujah.
Part P ama mstari wa pili, uliza mwenzako anacheka nini? Amekuambia nini? Eh? Sawa. Mstari wa pili ama part P inasema, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Sawa sawa. So nimekuja hapa, hebu niwekee hii mic tu kwanza. Nimekuja hapa niwaambie historia yangu kwa ufupi, alafu ninaamini ya kwamba kuna mtu ataokoka mahali hapa, kuna mtu anaenda kubadilika na kuna mtu maisha inaenda kubadilika mahali hapa. Sawa sawa. Mimi nikikuwa kama nyinyi, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma Chebukwa na Chebukwa nilikuwa naitwa John Cena kule Chebukwa. Sasa mnaongea polepole, alafu tunaendelea. Nataka niwapee history tu. Sasa kamera una so kule Chebukwa nilikuwa naitwa Undertaker. Ukikuja nyumbani kwetu sasa, wenye akina Ango anatoka, nilikuwa ninaitwa sura mbaya, kwa sababu nilikuwa naitwa Undertaker. Mnanielewa? Lakini mjue ya kwamba hayo majina yote hiyo wakati nilikuwa naitwa na nilikuwa ninatenda mambo mabaya, kwa sababu nilikuwa na majina mabaya. Unanielewa? So wewe saa hii wanakuita nani? Wewe saa hii wanakuita nani? Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Na naomba mnisikilize muone. Unajua sitakuja kufanya mzaha. I am not here for joking. Unanielewa? Kuna wenye wanajoki hapa na mandugu zao wameharibika huko na pangi, na wewe unapenya penya tu hapa meno. Baba yako analala kwa watchman huko, anakulipia hapa shule usome, wewe unafanya hapa jokes. Sikiliza nikwambie maneno hapa, sitakuja kufanya mzaha. I am not a teacher. Wenye wanafundisha hapa wako na degree hapa. Mimi sina degree, niko na degree ya Yesu. So mnisikilize, hapana jokes. Sawa sawa, mfanye nini? Kwa sababu kuna mtu ninataka akombolewe hapa. Wewe unafurahia aje kwenu kila mtu akikunywa pombe? Unafurahia namna gani kwenu kila mtu akisoma hawezi akapata kazi? Unafurahia namna gani kwenu hakuna mtu ambaye anaweza akasaidia mwenzake? Praise God. So sitaki tukaweze kuruhusu shetani akaweze kutawala watu wa mahali hapa. Sawa sawa. Ninataka nyinyi mkimaliza kusoma at least mwende university, at least mfanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jokes ndogo ndogo tuache, msikilize yenye nataka kuambia, na naamini ya kwamba hata popote ambapo shetani alipo leo anaenda kuachilia katika jina la Yesu. Na popote ambapo mimi ninasimama, nikisimama mimi huwa sitoroki shetani. Shetani akiniona anatoroka.
Mbio. Hata leo hii waliorokwa hapa wasifanikiwe, shetani ameanza kutetemeka na mtaona akipika nduru akienda kuzimu. So mandugu zangu, nilikuwa nawaambia ya kwamba hiyo wakati nilikuwa ninaitwa John Cena, kule nyumbani nilikuwa ninaitwa Undertaker, kule kwa pombe ama enamisi ama kwa narera nilikuwa ninaitwa mtu wa pangi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo majina yote yalikuwa yangu, lakini tulikuwa na siku moja, sema siku moja, wakati moja, neno la Bwana likahubiriwa.
Neno la Bwana likahubiriwa.
Na nikasikia mtumishi wa Mungu akihubiri. Wewe umetuliza, wewe tuliza. Sawa sawa. Nikasikia mtumishi wa Mungu akifanya nini?
Akihubiri.
Na nikaamua kuokoka. Praise God. Wakati wenye niliamua kuokoka, maisha yangu ilianza kubadilika. Na leo hii kama kuna mtu ataokoka mahali hapa, sitaokopa. Lazima maisha yako itabadilika katika jina la Yesu. Wacha niwachekeshe kitu kimoja. Sawa sawa. Unajua vile unasoma hivi, kuna mtu tu anasema huyu mtoto fulani hata akisoma hakuna yenye yani anamaliza wakati. Kwa sababu kwenu watu wakimaliza form 4 wanaenda mchezo. Lakini leo hii tunaicancel katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na walimu wa hesabu, chemistry, biology watawafunza, lakini mimi nina deal spiritual things. Kama nyanya yako hata ni hata kama wewe pia hapa ni mchawi, unachukua tu watu ukipeleka kwenu, leo tutakutambua katika jina la Yesu. Na wakati wanaojaribu kushika, unaona nikitoka hapa uchukue karatasi mwenzako, utakuwa kipofu. Maana radi ya Bwana itafanya nini? Itakutandika. Praise God. Wacha niwaulize, mbona tu kila siku unakuja shule kusoma, umalize kusoma, uende college usome, alafu maisha yako uendelee kupambana, uendelee kuumia, uendelee kuteseka. Praise God. Sasa kama Mungu aliona pia kwamba hata ukisoma hutafanikiwa, mbona alikuruhusu uende shule? Sio atakuwa fani. Eh? Si ndio? Inua mkono wako sema kwa jina la Yesu. Nitasoma na nitafaulu katika jina la Yesu. Mnanielewa? So Biblia inasema ya kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Inasema ya kwamba enyi watoto tiini walimu wenu katika Bwana. Unajua tukapo na watu wajinga sana. Mwalimu anakuita before ufike penye mwalimu wako umeongea maneno mengi. Wewe unapanga kuanguka mtihani wewe mwenyewe. Unanielewa? Unapanga kuanguka mtihani wewe mwenyewe. Maana Biblia imesema ya kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, na kama utatii wazazi wenu, mwalimu ni mzazi wako na unamtii katika Bwana. Unanielewa? Mnanielewa? Na inaendelea na kusema hivi, maana hii ndiyo haki. Unapotii walimu, utii wazazi, utii wenzako, hii ndio itakuwa haki na maisha yako itafanya nini? Si ndio?
Yes.
So wanafunzi, niko hapa niwaambie ya kwamba ukikuwa ndani ya Kristo maisha inabadilika. Mimi hiyo wakati wenye nilikuwa naitwa hayo majina, nilikuwa wakipita shule mimi sikuwa napanga line.
Mimi nilikuwa nakula githeri mingi kwa sababu nilikuwa na majina mengi. Alafu nilikuwa nasikia, unajua hiyo wakati tulikuwa tunaangalia wrestling. Sasa ango akikuja tu huyu Undertaker anakula ng'ombe mzima akamaliza. Sasa mimi pia najaribu kukula githeri mingi ndio nijue ya kwamba yani nataka kuwafikia kidogo kidogo. Sawa sawa. Lakini majina yangu ilibadilika kwa neema ya Mungu. Na leo hii sitaki wewe ukapitia yale ambayo niliyapitia ndio uokoke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unajua kuna msichana hapa tu vile mnakaa anavuta bangi. Unajua hivyo? Wewe bro, unajua kuna mtu hapa anavuta bangi. Unajua kweli? Lakini leo hii, nyamaza niwaambie, lakini leo hii hata kama unavuta bangi,
Yes. Yes.
hata kama kuna mtu hapa alifanya dhambi yoyote, unajua kuna watu wengine ukipata mimba wazazi wanakuta, hata kama ilitoka, leo Yesu anaenda kukusamea katika jina la Yesu.
Amen. Yes.
Hamunielewi? Niko nasema hivi, unaona hii kichwa yako, hata kama tuko tuna moshi ya bangi, leo inaenda kutoka katika jina la Yesu. Amen. Unanielewa?
Amen.
So mkitoka hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkitoka hapa, ambia bangi ya kwamba bye bye.
Bye.
Ubaya hamunielewi. Ninasema hivi, bangi yako anaweza kuwa ni boyfriend wako hapa. Huyo ndio, kama wewe ni msichana, huyo ndio bangi yako kama haujui.
Amen.
Oh, mnapenda hamwezi kupigia Bwana makofi. Praise God. Huku mbele kuna matunda mazuri.
Yes.
Huku mbele kuna watu wazuri.
Amen.
Wewe ni mtu mzuri kama utajichunga. Unanielewa? Na wasichana, wacha niwaambie kitu kimoja, watoto. Nyinyi watoto wadogo, wacha niwasaidie. Ukijichunga, unanielewa? Ukijichunga, Mungu atakuchungia mtu wako.
Amen.
Wewe mwanaume, nyamaza.
Hey. Amen.
Wewe mwanaume, ukikuwa ponoko utapata ponoko.
Yes. Ishindwe. Tunakemea katika jina la Yesu Kristo.
Sasa ubaya hamunielewi. So ninamaanisha hivi, sema kwa jina la Yesu, mimi nitakuwa mtu mzuri.
Kwa jina.
Ninamaanisha hivi, mimi ndio nasema, ninamaanisha hivi, tunapojichunga Mungu anachunga watu wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa maisha yangu sikujua ya kwamba ninaweza nikafanya harusi kwa maisha yangu. Mimi nilitaka kuachia shule class 7 kwa sababu ukienda kwa rest at Launel ndio mshembe. Na unajua sasa huwa speak gym. Sasa hiyo wakati nimechukua ango yangu tunaenda kwa sasa tunaenda kwa shule kuangalia mtihani. Wamesema tuende na wasasi. Mimi mwenyewe sasa pangi inanipeleka ile mbaya.
Uko modi.
Lakini kwa list zero new man.
Benja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anya at least utembee hivi, lakini ukienda kwa list waanzie mbele. Oh, naona hiyo siku tulimaliza nango vizuri.
Hapana.
Eh?
Hapana.
So Ninataka hapa niwaambie wanafunzi, kama mtatii wazazi na kufuata amri zao na kufuata amri za walimu, maisha yenu lazima itabadilika.
Amen.
Unajua hamnielewi juu hamjapiga makofi.
Nakuelewa pastor.
Nimesema ngoja ngoja, nimesema kama mtatii walimu, mtatii wazazi, mtatii ndugu zenu, maisha yenu itabadilika.
Ndio pastor. Amen.
Nimesema lazima kwa sababu ninajua ya kwamba kwa Mungu kila kitu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. So watu wa Mungu, niko hapa niwaambie ya kwamba mambo inabadilika kama uko na Kristo. Mimi wakati wenye nilimpokea Kristo sasa, wakati wenye nilianza kufanya kazi ya Yesu, nimetembea hii kaunti, nimetembea hii Kenya karibu yote kwa sababu ya Injili.
Injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mambo yangu imeanza tu kwenda.
Nywe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kuingia katika usasi pia nikaingia na heshima.
Heshima.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Sasa kuna wengine walikuwa wanasema wakikuwa watoto, mimi nitasoma nikuwe daktari. Sasa anatafuta KDF. Praise God. Sasa ngoja niwaambie, nilirudia shule kule West Pokot, nikajua sasa hapo nitapata kitu kama D plain ama D plus.
Yes.
Praise God. Sasa hapo wakaanza kuniita KDF, wakaachana na majina ya John Cena Undertaker kwa sababu nimeenda kaunti nyingine.
Ingine.
Shati yangu nikaiweka KDF.
Amen.
Tena mtihani ikaanza kukua ngumu, nikaanza kuangalia plant operator, maana unaenda na kitambulisho kwa sababu ya uchi.
Ya ujinga.
Praise God. So ninyi watoto, waje niwaambie, kama leo hii kuna mtu atasema tu ninataka kubadilika na amkubali Kristo na moyo wake wote, aseme ya kwamba leo hii ninakuhitaji Kristo, kaa ndani mwangu unisaidie nikuwe mtoto wako, maisha yako lazima itabadilika katika jina la Yesu. Vile mumekaa hivi, MP anaweza akapatikana hapa kwa neno la Mungu. Unanielewa? Let me tell you, wacha niwaambie, hakuna mtu kwa hii dunia alizaliwa alitoka kwa tumbo ya mama yake na nguo.
Yes.
Unanielewa?
Amen.
Hamnielewi?
Tunakuelewa.
Hakuna mtu aliyozaliwa na nguo kutoka kwa tumbo la mama yake, ama akazaliwa na mashamba, ama akazaliwa na mapesa, ama akazaliwa na mali.
Ya mama yake. Yes. Ndio pastor.
Alizaliwa hivyo hivyo.
Ndio.
Praise God.
Amen.
Lakini wakati wenye aliweka bidii na akamfuata Kristo, mambo yake Mungu akaanza kubariki kazi ya mikono ya.
Yake.
Inua mkono wako, sema Mungu nibariki. Sasa acha nikuulize, acha kubariki aje? Wewe kuamka saa 12:30, anu unafai hata usomi asubuhi. Sasa wewe ukiona utafaulu?
Hapana.
Imagine. Acha niwaambie, Biblia inasema ya kwamba mwenye nguvu ndio ataurithi ufalme wa Mungu.
Wa Mungu.
Mwenye nguvu ndio atapita mtihani. Mtihani hakuna kwenda kwa waganga tupite.
Yes.
Mtihani ni kusoma.
Yes. Ndio pastor.
Mimi naweza toa mapepo, lakini siwezi nikasema ati naweka akili upite mtihani. Hapana, soma hiyo biology hiyo, soma hiyo chemistry, soma.
Danganya pastor. Amen.
Wacha kulala. Kulala ni ujinga.
Niwaambie kitu kimoja tu, wacha niwaambie, mtu asiwatanganye afikiri ya kwamba mkikuja shule mnateseka, mkiamuka asubuhi mkisoma mnateseka. Hapana, wakati wenye mtamaliza kusoma sasa mkuje nyumbani ndio mtaamuka mapema.
Amen.
Hata huyu jamaa amini, yeye anasema, unanielewa? Mtu mwenye ako nyumbani anateseka sana. Unasikia? Unapooa, yani ukileta chakula hakuna sabuni.
Ni ukweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nasema mko na bidii.
Yes.
Praise God.
Amen.
Haya wasichana, usikimbie tu umemaliza form 4 na unaolewa na mtu maskini maskini tu hapa. Praise God. Mtu amekuoa leo, kesho anaenda mchengo. Amekuoa leo, kesho anaenda
Mchengo.
Praise God. Wewe mjinga, acha kusema bora hauna pesa. Wacha niwaambie wapendwa, sawa sawa. Unajua hata ukikua kwa kazi, sawa sawa, nyamaza muone. Hata ukikua kwa kazi ya government, ukioa katika serikali juu umeoa, itakuwa leave, itakupatia leave ili ushughulike mambo yako. Unanielewa? So niko hapa niwaambie ya kwamba tafuteni pesa,
Yes.
soma na bidii, heshimu watu, tendea watu mazuri na Mungu atawainua.
Amen. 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 Amen.
Unanielewa?
Yes.
Unanielewa?
Yes.
Msikuwa watu wa kuhangaika hangaika tu.
Yes.
Wacha waseme ya kwamba huyu msichana naye anaringa, lakini ringa sana. Wasichana hamnisikii? Ringa sana. Wachane na matoli. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako juu. Wasichana peke yao. Sema leo hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, boyfriend wangu ninamkataa. Inua tena, inua tena, tulia, inua. Sema kwa jina la Yesu, akikuja kunisumbua akuwa confused. Oh, kuna wengine hapa hawaongei, wananyamaza. Niwaambie, hata kama hautaongea, ninaenda kuomba mimi mwenyewe, lazima akuwa confused, maana kila kitu iko na wakati wake. Unanielewa? Kila kitu iko na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inaendelea kusema ya kwamba ukiangalia mstari wa ninapoenda kumalizia ili tukaombe, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mzuri, wacha nikuulize. Mtu mwenye anavuta bangi ako na heshima na anakaanga miaka mingi. Wao unielewi. Nini yenye huwa inafanya anakufa mapema? Kwa sababu ako na kiburi. Nyamaza wote. Ako na kiburi, ako na madharau, anajiona ya kwamba anaweza pika kila mtu.
Kila mtu.
Praise God.
Amen.
Mimi wakati wenye nilikuwa navuta bangi, unajua sasa hapo wakati tulikuwa na video tunaenda kuangalia.
Yes.
Sasa ninaenda kwa video na nasimama mbele. Yaani nikiangalia watu wenye wamekaa najiona mimi ndio Bruce Lee. Na Bruce Lee anapiga watu kama karibu 50. Pia mimi ninataka hao watu wakuje ili Mungu ndiye alikuwa ananilinda.
Nyamaza one. Sinasema si Mungu ndiye alikuwa ananilinda.
Yes.
Mimi nikikuwa shule, Mayanga alikuwa anakuja kwa kila wiki anafanya kesi. Wacha niende ende muulize. Mimi siwezi nikatanganya wewe. Lakini kama mtu kama mimi mwenye nilikuwa pale namna hiyo nilipatilika, mbona wewe mtu mzuri hauwezi ukapatilika? Leo upatilike katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hata leo ukienda nyumbani wakikuita, hapana, sema tu mama, mama nimesikia.
Yes.
Hapana, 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 mama yako anakuita.
Amen.
Brian, kukuja kwanza. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Kama mnataka mkae miaka mingi katika ulimwengu huu, miaka ambayo ni mizuri, miaka ambayo itatusaidia, miaka ambayo itakuwa ni miaka ya utajiri, lazima tukaheshimu watu wakubwa wanaotushinda amri.
Yes.
Mnanielewa? Na hapo ndipo maisha yetu itafanya nini?
Yes. Itabadilika.
Mnanielewa?
Yes.
Sawa sawa.
Yes.
So ninapoenda kumalizia, watu wa Mungu, ninataka niwaambie hii. Nyamaza kwanza. Nataka niwaambie hii. Mimi nilikuwa ninasumbua kwa shule, lakini my uncle hajaifanya kazi ya girlfriend. Ati wamenipata na msichana huko shule, hapana. Mimi kazi yangu ilikuwa ni maabsent, kupikana hivyo. Sawa sawa. Lakini walikuwa wanakuja kila siku kufanya kesi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uone wewe hawajai kuja kufanya kesi. Wewe ni mzuri. Ninataka uendelee kuwa mzuri. Mzuri. Sawa sawa.
Yes.
Ukienda university ukiona watoto wengine wanavaa vibanguo vinawafikia hapa, wewe pia usifuate huo mtindo. Huo mtindo ni wa kishetani. Unanielewa? Jiheshimu. Nimekuwa chusu Sang'alo karibu wasichana wote, kwa sababu watu walikuwa wanachukua nyumbani. Sasa wameenda college, sasa ndio wameingia kwa bar wanakunywa sana, ndio wameingia kwa chang'aa wanakunywa sana, ndio wameingia kwa busaa wanakunywa sana, kwa sababu wako na vinyumba vyao ambao wazazi wanakata miwa wanawalipia pale. Sasa wameingia katika hizo vinyumba, wameona wako na uhuru. Lakini wacha niwaambie, hata kama utakuwa na uhuru wako, lakini ujue ya kwamba ukimwi iko pale. Shame on you. Wewe mchana. Ninasema hivi, niangalie hapa.
Yes.
Ninasema
Yes.
wewe mnyamaze. Ninasema, unanisikia?
Yes. Yes.
Hata kama utaenda shule upate kuna wasichana wanapenda kunywa, wewe usikunywe. Sawa sawa. Kuna wengine wanakunywa lakini wanameza madawa ya HIV na wanakuona wewe haumezi. Sasa wanataka wewe pia uanze kumeza. Sasa mipango ya watu wenye wanakaa kama umbwa, wewe usiende pale.
Yes.
Unasikia? Maana Biblia inasema ya kwamba mimi ni mteule wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu.
Yes.
Unanielewa?
Yes.
Unanielewa? Weka hii Biblia yako kadogo kwa yaani unaweka kwa mfuko, usiache.
Yes.
Neno la Mungu litawasaidia.
Yes.
Sawa sawa.
Yes.
Neno la Mungu litawabadilisha.
Ndio.
Neno la Mungu litafanya mambo ibadilike kwenu.
Amen.
Wakati wenye unapata kazi na umeokoka, pesa yako hautapeleka kwa umalaya na kwa ulevi. Pesa yako itakuwa inafanya mambo ya muhimu.
Amen. Amen.
Mnanielewa? Inua mkono wako useme kwa jina la Yesu. Ninakataa pombe. Kwa jina la Yesu. Ninakupenda Yesu.
Unanielewa? Niliwaambia ya kwamba mimi wakati wenye niliokoka mambo yangu ilibadilika. Mambo yangu ilibadilika. Vile tunaongea hivi. Vile tunaongea. Bwana Yesu asifiwe. Vile tunaongea hivi, mimi unanielewa wewe kijana? Unanielewa? Angalia hapa. Mungu amenibariki, sasa niko na title deed mbili za shamba. Unanielewa? Unafikiri mimi ni mzee sana? Nitaingia kwa tatu. Siulize mwalimu akapo. Muulize akapo. Nitaingia kwa tatu. So muulize. Muulize akapo. Sasa niko hapa niwaambie hivi. Wakati wenye unamwamini Kristo, mambo yako inaanza kubadilika mapema. Mimi namaanisha, mimi vile nilimaliza college na nanunua pikipiki. Unanielewa? Wewe unahangaika kutafuta kazi, mimi nanunua pikipiki. Wakati wenye naenda kwa kazi, wacha niwaambie wewe. Wakati wenye serikali inaniandika, nitakuwa na gari yangu naenda nayo kwa kazi. Unanielewa? Yes. Kwa sababu ya nini? Mimi sihitaji kununua gari. Mimi ninahitaji tu kuambia Mungu ya kwamba I command car. Na kama haitakuja, Mungu fungue milango ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wacha nikuulize msichana. Kama naweza vuka, si ndio? Naweza nunua mayai ama niweke mayai yangu ifike 200. Niweke kwa nini? Ilete hiyo makuku. Si ndio? Alafu hiyo mayai, si ndio? Inipee 150 times 200, hiyo ni pesa ngapi? Eh? Wewe nyamaza one. Wewe nyamaza one. Mwingine anasema 4000. Hebu fanya 150 times 200 unapata ngapi?
3,000.
Eh? Na hiyo ni kwa 3 weeks. Ngapi hiyo?
30,000.
Ngapi?
30.
200. Praise God. So, nyamaza muone. Nyamaza niwaambie kitu ya mwisho alafu msimame tuombe. Alafu tukianza kuomba kila mtu aambie Mungu ya kwamba Mungu anisaidie nibadilike. Sawa sawa. Alafu vile nimesema mambo ya boyfriend, girlfriend shule hiyo mwa. Ona, wacha umpa ipweke, lakini wewe jamaa sawa sawa. Sa? Unanielewa? Unajua, wacha niwaambie, nyamaza uone. Unajua kuna mwingine anatamani tu kukufa na anataka akufe na wewe. Inua mkono wako msichana, sema kwa jina la Yesu. Hata niambukiza. Ashindwe. Ashindwe. Haya wanaume, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Leo, leo, leo ninakuwa Kristo.
Namwacha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So nimemalizia hapo. Ninataka kufanya kitu ya maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaweza pika story namna hii na kuna mtu hapa usiku hawezi akalala, ananyongwa sana. Si ndio? Sio mtu lazima pia tumsaidie. Kuna mtu hapa wakati wa mtihani ikifika anakuwa mgonjwa sana. Si ndio? Sio mtu lazima pia tumsaidie.
Kuna mtu hapa, kuna mtu hapa. Yesu akirudi saa hii hawezi akauona ufalme wa Mungu. Huyo mtu si tunaweza msaidia saa hii? Haya, kama unataka kuokoka, inua mkono wako. Kama unataka kuokoka, haujai okoka, inua mkono wako. Unataka kuokoka. Kama unataka kuokoka, kuja hapa, kuja hapa mbele, kuja tu kama umekimya. Kuna wenye wanafanya mtihani, kama umekimya, unataka kuokoka, unasema leo hii katika jina la Yesu ninataka kumpokea Kristo. Kama unataka kuokoka, kuja kwa haraka. Leo ni siku yako. Unasema leo hii. Praise God. So kama tumekuja kuokoka hapo, wacha tukue serious, maana kuna vile Mungu anaenda kututembelea saa hii. Sawa sawa, nguvu za Bwana zinaenda kutushukia. Sawa sawa. Alafu mkiokoka, muhakikishe ya kwamba mnafanya mambo ambayo inampendeza Kristo. Sawa sawa. Kuna wengine mmekaa hapo ndio mliokoka. Sawa sawa. Wewe wenye mko hapa, nimesema ya kwamba focus huku. Unanielewa? Naomba tusikilizane kwanza. Wanyuma, please. Quiet. Tunataka kuingia katika sehemu ambayo sio ya mchezo. Ukikuwa hapa kama unataka kuokoka, wewe tulia tu sasa. Anza tu kuambia Mungu kimoyomoyo ya kwamba Mungu nisaidie, ninapookoka unibadilishe. So ninaongea na wale ambao umekaa, ndio uliokoka, unaendanga kanisani, lakini umerudi nyuma. Ninaomba wewe pia ukuja hapo mbele ili Mungu akusaidie. Ndio uliokoka, lakini umerudi nyuma. Uliokoka lakini ukarudi nyuma. Kuja hapa, usiogope, usiogope mtu yoyote. Ufalme wa Mungu ni wako.
Leo watoto wameokoka.
Ufalme wa Mungu ni wako.
Mchana mlino mchungaji.
Don't fear. Unasema ya kwamba mtumishi wa Mungu, nilikuwa naenda kanisani, lakini ikafika mahali sikufaulu. Unaona mwenye anakucheka wakati wenye utakuwa unaendesha Prado yako kwa sababu umeokoka, haupeleki pesa yako kwa pombe, huyo ndio atakuwa amepikwa na mafua, matope imemlalia, sasa anakukimbia. Bwana, tulikuwa tunasema sasa wacha akae huko akikucheka tu.
Waliokoka acha tuonekane.
Wewe tulia. Praise God. Na kama umeokoka kuja usimame hapa. Kama umeokoka kuja usimame nyuma ya hao watu sasa. Simama hapa. Sasa please, wanafunzi. Wanafunzi. Hello.
Halo.
Ona. Tumfuate masharti bae.
Wajasema utawanyike nao.
Unajua nyinyi wanafunzi sasa nafikiria mko na akili hata mingi yani. Ona, sasa nyinyi nyosha huku mikono. Hivi. Sawa sawa. Tunataka mfanye nini? Muokoke. Sawa sawa. Muokoke. Sawa sawa. Na mnapookoka muhakikishe ya kwamba matendo yenu inabadilika. Sawa sawa. Hata kuna wenye wamemaliza mtihani pia. Kama unataka kuokoka, unaweza ukakuja kuokoka. You are free. Ndio umesikia habari njema, lakini unasema ya kwamba unataka kuokoka. Unaweza ukakuja ukaokoka. So inua mkono wako kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haya, rudia haya maombi. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Lakini jioni ya leo,
Lakini jioni ya leo, mimi mwenyewe
mimi mwenyewe nikikuwa na akili yangu timamu,
nikikuwa na akili yangu timamu, jioni ya leo, Yesu Kristo, ninakuomba unisaidie, kwa sababu nimeamua kubadilisha ukurasa wangu, nimeamua kuokoka.
jioni ya leo, Yesu Kristo, ninakuomba unisaidie, kwa sababu nimeamua kubadilisha ukurasa wangu, nimeamua kuokoka. Kristo, futa majina yangu
Kristo, futa majina yangu
kwa kitabu cha mauti,
kwa kitabu cha mauti,
kwa kitabu cha mauti,
kwa kitabu cha mauti,
andika majina yangu
andika majina yangu
kwa kitabu cha uzima wa milele.
kwa kitabu cha uzima wa milele.
Kuanzia leo,
Kuanzia leo, Kristo, ninakutambua ya kwamba
Kristo, ninakutambua ya kwamba wewe ni Mwokozi wa maisha yangu, na mimi nimeokoka, mimi nimeokoka katika jina la Yesu.
wewe ni Mwokozi wa maisha yangu, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka katika jina la Yesu.
Amen.
Fire.
Pigia Bwana makofi.
Fire.
Amen.
Amen.
So tunataka kuomba.
Brayo, onyesha huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But nataka tufanye hivi. Kama uko hapo unaota ndoto mbaya, inua mkono wako. Unaota tu, yaani ukilala usiku unaota ndoto mbaya, kuja kuja huku.
Form 2. Form 2.
Nataka wenye wanaota ndoto mbaya wakuja usimamia hapa.
Acha niwaone. Wako wapi? Watoto mbaya kwa.
Kama unashtukanga, kuja usimamia hapa.
Brayo, Brayo rudi tena kwangu.
Ona, sina time, masaa yangu imeisha.
Sara.
Alafu wengine tusimame nyuma kidogo,
Wachanganyike na
lakini nawaombea wote, sawa?
Naam.
Nyuma tena kidogo. Wenye wameokoka na waombea, mnajazwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Alafu nawaambia penye kanisa iko sawa sawa.
Iko.
Alafu pia nyinyi wenye mnaota ndoto mbaya, sawa sawa, mtauliza penye pastor anatoka, sawa sawa, penye kanisa yake iko, sawa sawa.
Anatoka. Amen. Naam.
Kama hiyo ndoto bado itakuwa inawasumbua, mnamwambia na mnakuja huko, sawa sawa, alafu tutakuwa tunasaidiana, sawa sawa.
Tafute.
Nyinyi ndio mnaota ndoto mbaya. Alafu nyamaza, nyamaza bwana wewe. Sasa wewe unacheka mimi na mimi naenda Amerika, na nikifika huko naongea Kiingereza peke yake. Sikia uone, ukifika tu wakati wa mtihani, wewe ndio huyo sasa ni mgonjwa, tukuja hapa. Yaani wakati tu penye unasikia tu mtihani tu, yaani unaona tu magonjwa inaanza, kuja usimamia hapo. Sina time, nikianza kuomba nitakuwa nimemaliza. Si nimesema ya kwamba Biblia inasema, acha nikuambie. Biblia inasema ya kwamba mahali popote ambapo Kristo alikuwa anaenda, alikuwa anahubiri habari njema, alafu anaombea wagonjwa na anatoa mapepo.
Mapepo.
Sawa sawa. Hatuwezi tukahubiri injili na watu wamefungwa na shetani.
Shetani
Hamwezi mkasoma na mufikirie ya kwamba mtafanikiwa na shetani bado amefanya nini?
amekufunga.
Amekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Wenye wana wakati wa mtihani ama wakati tu wa shule, mkifungua magonjwa inaanza kuwasumbua, inua mkono yenu tuone.
Ni Brayo tu.
Haya, msonge huku mbele, wengine msonge tu nyuma. Haya, wagonjwa, unanielewa? Wagonjwa wakuja wasimama hapa. Ukijua tu wewe unakuanga mgonjwa nini, fuata hii line, alafu aje tupate oshi.
Nataka kusumbua pasta nyinyi.
Sasa ukikuwa hapa mbele, please please, naomba hii Please, ninakuomba katika jina la Yesu. Hata kama hauna akili, nyamaza one. Tunyamaze one. Ninakuomba hivi, ukikuwa hapa mbele, si ndio? Jaribu tu kuomba na jaribu tu ujue kwamba umekuja katika mbele za Bwana. Wanapoimba wimbo ya worship hapa, wewe ambia Bwana ya kwamba ninataka kufunguliwa, na mwenye anaota ndoto mbaya ninakuja hapa saa hii, na tutainua mikono yenu na mikono yote na tutarudia maombi, na hiyo ndoto itakuachilia. Sawa sawa. Haya, inua mikono yenu juu, mrudia haya maombi tunapoingia katika praise and worship. Sema: Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, katika jina la Yesu, kila roho ya shetani iniachilie, kila roho ya kishetani iniachilie katika jina la Yesu.
Niachilie ya kishetani, niachilie
Kila ndoto, kila ndoto, kila ndoto ya watu waliokufa iniachilie, iniachilie leo hii, leo hii inaniachilia, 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 inaniachilia kila magonjwa, kila magonjwa, kila laana, kila laana, kila laana, kila laana, kila laana inaniachilia, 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 inaniachilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kila ndoto.
Inua mikono yako juu. Wanapoimba huu wimbo wa worship, mwanze kuomba sasa. Usiangalie mwenzako, anza tu kuomba, we serious, uanze kuomba,
Haleluya.
anza tu kuomba. Ukiomba na nguvu, ndipo Mungu atakusikia.
Jua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza.
Hapa ni maisha yako. Omba, sisikii sauti watu wenye walikuwa wanapiga kelele wako wapi? Nataka muombe na nguvu. Kule nyuma, ombeni Mungu.
Yesu, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza. Yesu, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza.
Omba hapa, hamuombi. Nataka Mungu awatembelee na nguvu. Ombeni Mungu.
Anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana.
Unajua kuomba Mungu kweli. Lilia Bwana, hiyo ndoto inawasumbua. Ninyi hamtaki kukemea hiyo ndoto.
Baba ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema.
Kemea hiyo ndoto na nguvu iwaachilie katika jina la Yesu. Ikataa mara moja. Shetani awaachilie right now. Kemea in the mighty name of Jesus. Omba, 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 omba.
Yesu ni wa neema, Huyu Yesu ni wa neema kubwa, wa neema.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Huyu Yesu ni wa neema.
Katika jina la Yesu. Haya, anza kuomba, omba, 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 omba. Katika jina la Yesu. Baba, tunakuinua, tunakuinua. Baba, tunakutukuza. Yesu, tunakutukuza. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana. Omba, niko namalizia. Enda mbele za Bwana. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rabo sakayaba, rabo sakayaba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Bwana. Haleluya.
Bwana akusaidie.
Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Katika jina la Yesu. Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Bwana akusaidie katika jina la Yesu.
Yesu ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa, wa neema, huyu Yesu ni wa neema.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho ipikwe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, hiyo roho ipikwe katika jina la Yesu. Hiyo roho ipikwe katika jina la Yesu. Hiyo roho ipikwe, hiyo roho ipikwe. Hiyo roho ipikwe, hiyo roho ipikwe.
Yesu ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa, wa neema, huyu Yesu ni wa neema.
Hiyo roho ipikwe, hiyo roho ipikwe. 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 Hiyo roho ipikwe, ipikwe, ipikwe. Hiyo roho ipikwe, hiyo roho ipikwe. Hiyo roho ipikwe, hiyo roho ipikwe.
Yesu ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema.
Hiyo roho ipikwe, hiyo roho ipikwe. Hiyo roho ipikwe ya uchawi ipikwe. Ya uchawi, ya uchawi, ya uchawi. Ya uchawi, ya uchawi, ya uchawi, ya uchawi, ya uchawi, ya uchawi. Ya uchawi, ya uchawi, ya uchawi.
Baba ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema.
Ipikwe, hiyo roho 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 ipikwe,
Baba ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, kimbilio letu leo ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ipikwe, hiyo roho ipikwe katika jina la Yesu. Baba akusaidie, Baba akusaidie katika jina la Yesu. Hiyo roho ipikwe, hiyo roho ipikwe, hiyo roho ipikwe, hiyo roho ipikwe, hiyo roho ipikwe katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Yesu ni wewe, tumaini letu leo ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe. Baba, ninasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana. Nasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana.
Baba naomba
Yesu, ninasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana. Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia Baba, niombe sana.
Yesu ipike katika jina la Yesu. Inua mikono yenu tunapomalizia. Amen. Amen. Naomba tunyamaze kidogo. Labda mahali pale mlikuwa hamjaokoka, mnataka kuokoka. Kuna mwenye anataka kuokoka? Sasa mnacheka nini? Kuna mwenye anataka kuokoka? Amen. Nataka kuomba nifunge, na naamini ya kwamba Mungu anaenda kukutendea. Sawa sawa. Haya, inua mikono yako.
Sema Bwana Yesu, jioni ya leo, kwa jina la Yesu, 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 kila magonjwa, kila magonjwa, kila laana, kila laana, kila laana, niniachilie, niniachilie, ninaishika nyara, ninaishika nyara, ninaishika nyara, ninaikataa, ninaikataa mapepo, muniachilie, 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 muniachilie.
Bwana Yesu, jioni ya leo, kwa jina la Yesu, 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 kila magonjwa, kila magonjwa, kila laana, kila laana, kila laana, niachilie, niachilie, naishika nyara, naishika nyara, naishika nyara, naikataa, naikataa mapepo, mniachilie, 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 mniachilie.
Kuanzia leo, kuanzia leo, mimi sitanyongwa na mapepo katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo, mimi sitanyongwa na mapepo katika jina la Yesu.
Wewe shetani, ninakuamrisha uondoke kwa maisha yangu, ondoke kwa maisha yangu, ondoke kwa maisha yangu.
Wewe shetani, ninakuamrisha ondoka kwa maisha yangu, ondoka kwa maisha yangu, ondoka kwa maisha yangu.
Pigwa sasa, pigwa sasa, pigwa sasa, pigwa sasa, pigwa sasa, pigwa sasa, pigwa sasa.
Pigwa sasa, pigwa sasa, pigwa sasa, pigwa sasa, pigwa sasa, pigwa sasa.
Inua mikono yako ninapoenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, nimelifundisha habari njema katika hii shule na nimekuja kwako Bwana jioni ya leo kama mtumishi wako Bwana. Asante kwa sababu Bwana, mwaka huu mimi kama mtumishi wako Bwana ninatabiri nikisema ya kwamba hii shule Baba unaenda kuionekania katika jina la Yesu. Maana mwaka huu kwa sababu nimesimama katika madhabahu haya Baba, hawa wanafunzi wanaenda kufuna rekodi, wanaenda kufuna rekodi, wanaenda kupita sana. Kama kuna wachawi wanaoroka shule hii Baba, ninawashika mateka Baba, ninawaangamiza Baba, ninawakemea nikisema ya kwamba wachawi wanaoroka watoto hawa Baba wanapikwa na radi ya Bwana. Baba, wanapikwa na radi ya Bwana. Wachawi wameshindwa, mapepo imeshindwa, laana imeshindwa katika
Jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo.
katika katika katika. Baba, ninatangaza katika shule hii, wewe unaenda kuisaidia mfalme. Ninakumbuka 2014 wakati tulikuwa Chebu kwa Bwana, nilikuwa ninatangaza ya kwamba Bwana unatupea pasi na Baba uileta hata hii shule Bwana, unapeleka watoto wengi university, na Baba unapowapeleka mpunge wao anawakumbuka, anawaletea haja ya mioyo zao. Asante kwa sababu ya walimu wanaosimama pamoja na wao. Ninatangaza jioni ya leo, hakuna mwalimu atakayekuwa mgonjwa, hakuna mwalimu atakayekutwa na mambo mabaya. Ninatangaza laana ya ukoo, ninatangaza magonjwa ya ukoo, magonjwa ya asima, magonjwa ya malaria, magonjwa ya diabetes. Hayo magonjwa tunayateka nyara na kuyakemea katika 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 katika. Baba, unafunika hawa watoto kwa damu ya Yesu. Asante kwa sababu ya mababa zao. Baba, kuna mtoto hapa anasoma, baba yake hana uwezo, lakini anajaribu, anamlipia school fees. Nami ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba huyu mtoto Bwana unamsaidia. Huyu mtoto alikuwa ni mtu mwenye ako na akili, lakini kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya roho mbaya ya wanadamu, wakamwendea kwa wakanga, wakamwendea kwa wachawi ili aweze kuteseka, ili akuwe mtu wa kuombaomba. Lakini leo hii Mfalme, ninakanusha mambo ya wachawi, ninakanusha mambo ya wakanga, ninakanusha mambo ya watu wabaya, nikitangaza ya kwamba Baba, shule hii kwa jina la Yesu inaenda kufanikiwa, inaenda kufanikiwa, inaenda kufanikiwa, inaenda kufanikiwa. Baba, walimu wenye wanafundisha hawa watoto ninawatangazia mema, nikisema ya kwamba Bwana, hakuna mwalimu atakaye pata ajali, hakuna mwalimu atakaye kufa, bali wataishi, bali watakaa miaka mingi, kwa sababu shetani umeshindwa katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana wewe ni mtakatifu, na naomba hayo machache ninapoamini. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomkaribisha mwalimu, ninataka niwaambie hivi. Mimi ninatoka Nangwe nyumbani, lakini ninashiriki hapa Ndengelwa kwa kanisa ya mwalimu wenu, Mwalimu Boniface. Sawa sawa. So kama mtakuja, tutaendelea kufundishana. Sawa sawa. Lakini naamini ya kwamba sitawachosha. Sawa sawa. Bado nitarudi ili tukaweze kusaidiana. Sawa sawa. Leo Mungu amewasaidia. Mapepo imetoka kwa watu bila kupiga kelele, bila kusumbua, kwa sababu mvua imeanguka. Sawa sawa. Lakini next time, nyamaza. Nyamaza, unajua time imeisha, si ndio? Nimalizie. Next time. Sawa sawa. Mungu ataifanya ili ionekane. Lakini leo, maana ilikuwa inafika wakati Yesu alikuwa anatoa mapepo na anaiambia toka tu hivyo polepole. Na hivyo ndio nimeambia mtoto Mungu ya kwamba leo itoke tu hivyo polepole. Pole pole. Kwa sababu mtaenda nyumbani mseme mlianguka chini, waseme sabuni hakuna, waone vibaya. Si Mungu awabariki. Amen.
Na turejee kwa viti zetu.
Cameraman aende kukaa chini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tutulie, tutulie tafadhali. I think this evening God has confirmed that He's good to us, isn't it? People are healed in the name of Jesus.
Yes.
People have received their healing.
Yes.
People have received their deliverance.
Yes.
And I want to tell you this, that the word of God says that when you pray, believe that you have received. Praise the Lord.
Amen.
Unajua watu wengine wanaombewa na mara hawaamini kwamba wamepona na wanaendelea kukaa katika kifungo cha shetani. But God is very faithful and he has.